Mtazamaji wa Upenyo wa Mungu TV, karibu katika siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2020. Nayekuletea matangazo haya ni mimi Margaret Matthew nikiwa na kameramani wangu sambamba anaitwa Laurent. Mpendwa wa Mungu, tuko katika kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, kata ya Itungukia mkoani Singida. Lakini leo kanisani hapa tumefika, tunataka kujua mengi waliojifunza, maana ilikuwa ni mfululizo wa semina ndani ya siku tatu, lakini katika kupita pita Upenyo wa Mungu imebahatika kufika ndani ya siku ya tatu, yani siku ya mwisho. Tunapata kujua machache na mengi waliojifunza ndani ya siku ya mwisho, ikiwa ni katika semina ya uamsho na semina ambayo inaweza kunyanyua watu. Labda nikukumbushe mpendwa mtazamaji wangu unayeniangalia kupitia Upenyo wa Mungu TV, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata current, ili kuwa mmoja wa wale subscriber wanaopokea taarifa zinazowafikia na zinazoingizwa ndani ya Upenyo wa Mungu TV. Pia ndani ya Facebook tunaye video au tunaye video portion inaitwa Upenyo wa Mungu TV au Mchungaji Laurent. Ndani ya video zile utaweza kupokea uponyaji. Lakini nisisahau kukualika pia ndani ya Play Store kwa kukukumbusha kwamba ingia Play Store yako, pakua app inaitwa Uponyaji wa Mungu. Utapokea neno, utapokea video, utapokea semina, utapokea mahubiri, utapokea kila kitu unachokihitaji, tafsiri za ndoto na mengine. Usisahau pia kusubscribe nani mle, kulike na kutoa rate comment, excellent, good, very poor au vipi utakavyoona. Pia mpendwa mtazamaji wangu, tuko kule Twitter. Tunatumia ukurasa wa Twitter unaitwa Uponyaji wa Mungu hashtag.com. Utapokea maelezo ya moja kwa moja ndani na vipindi vinavyoendelea ndani ya Upenyo wa Mungu TV. Mpendwa mtazamaji wangu, nikuletee wahubiri, nikuletee waliohudhuria wanasemina wenyewe, uweze kuongea nao, uweze kuhojiana nao ili waweze kukupatia feedback au mrejesho ndani ya siku tatu za ibada, ndani ya siku tatu za semina maangamizi. Sijawasahau wapendwa watazamaji wangu kupitia website tuko pamoja www.upenyowamungutv.co.tz. Sambamba nami tuendelee kupokea machache kutoka kwa wachache waliofika ndani ya semina hii. Mpendwa mtazamaji wangu, usiondoke.